Yes, baada ya kimya cha muda mrefu, msanii wa muziki wa Bongo Flava Aslay Isiaka leo amefunguka kuhusu historia yake ya muziki pamoja na ujio wa albamu yake mpya EP pamoja na collaborations katika industry ya muziki wa Bongo Flava. Tafadhali, kabla hatujaendelea na story hii, kama bado hujasubscribe channel yetu ya Novemba TV, tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notifications pindi tutakapoachia taarifa mpya. Aslay mwenye umri wa miaka 27 amefunguka kuja na ngoma kibao zilizoandaliwa chini ya record label ya Rockstar Africa, na pia Aslay amesaini mkataba na Sony Music. Ikumbukwe kuwa Aslay alianza muziki akiwa na umri wa miaka 14 tu, ambapo alikuja na hit songs kadhaa ikiwemo ile inayojulikana kwa jina la Naenda Kusema kwa Mama. Muda mfupi baadaye msanii Aslay alijiunga na wasanii watatu akiwemo Mbosso Khan, Beka Flavour na Enoch Bella, wakaunda kundi lililojulikana kwa jina la Yamoto Band chini ya usimamizi wa Mkubwa Fella. Yamoto Band ikapata bahati ya kufanya vizuri zaidi katika industry ya muziki wa Bongo Flava na hata Afrika Mashariki. Kundi hili maarufu lilifanya vizuri kwa kuachia ngoma kali ikiwa ni pamoja na Niseme Nisiseme, Nisambazie Raha, Cheza kwa Madoido, Nitakupwelepweta. Kwa bahati mbaya, kundi la Yamoto Band likavunjika kutokana na sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kila msanii kujiona mkubwa ndani ya kundi hilo la Yamoto Band. Baada ya Yamoto Band kusambaratika, Aslay akawa msanii anayejitegemea. Mbosso akasainiwa chini ya record label ya WCB, Beka Flavour akawa msanii wa kujitegemea na Enoch Bella pia akawa msanii anayejitegemea. Huzuni na simanzi ikatawala ndani ya mioyo ya mashabiki wa Yamoto Band, na huo ndo ukawa mwanzo wa watu kujiuliza maswali magumu yasiyo na majibu ya uhakika kutokana na wasanii hao kutotoka hadharani na kutaja sababu za kusambaratika kwa kundi hilo la Yamoto Band. Baada ya kila msanii kuanza safari yake ya muziki upya ikiwa ni kama solo artist, Aslay akaibuka kuwa msanii mwenye ngoma kali zilizofanya vizuri zaidi ndani na nje ya Tanzania, ikiwa ni pamoja na ile inayoitwa kwa jina la Natamba, Kwatu, Kwa Raha, Chuki, pamoja na ile ngoma pendwa zaidi inayoitwa Mahabuba ambapo alimshirikisha The African Princess na maanisha Nandy. Aslay pia aliwahi kutoa hit songs inayoitwa Usijitie Doa ambapo amemshirikisha Malkia wa Mipasho ikimaanisha Khadija Kopa. Kitu kikubwa unachopaswa kufahamu ni kwamba msanii Aslay kwa sasa yuko chini ya Rockstar na anatarajia kuachia albamu yake muda wote kuanzia sasa. Hii ni Novemba TV. Asante kwa kutusikiliza.